Lakini moja kwa moja tunaelekea hadi Kendu Bay, maanake tunaarifiwa kwamba vijana wa NYS wameanza ile shughuli yao ya utoaji gugumaji au ukipenda hyacinth. Kwa hivi sasa tupate picha kamili ya jinsi hali ilivyo kwa hivi sasa.
Kupata kwa njia safi kabisa, niko katika ufuo wa Ziwa Victoria ambayo shughuli ya kutoa gugumaji ikiendelea hapa na shirika la vijana la NYS. Inatabiriwa kwamba shughuli hii ikikamilika, vijana katika eneo hili watapata mapato yao ya kila siku. Ikumbukwe kwamba bandari ya Kendu Bay ilikuwa imesifika sana kwa usafirishaji wa watu kutoka eneo mbalimbali ikiwa nchi jirani ya Tanzania na Uganda. Bandari hii pia imekuwa ikiwezesha vijana katika eneo hili kupata kazi na pia kuendeleza biashara mbalimbali. Nimepata fursa ya kuongea na baadhi yao na walikuwa na haya ya kusema.
Yenye imetolewa sasa, tutakuwa na mpango wa kufanya uvuvi kwa ile njia ya itikadi mwendo mwema, na pia wanafunzi pia kama saizi wakati wa ruhusa wanaweza kuingia hapa humu ndani na kuvua, na pia wanaweza kujipatia kipato kama wako likizoni.
We are also trying to tell the government of Kenya if they can bring back the water transport. That one will also help us to improve the business of the area and also to bring back the depth or to the rise of Old Town again. The Old Town had died, and when this one comes, we hope it will come back and the Old Town will work again.
Pia ni vizuri kueleza kwamba tangu kufilisika kwa East Africa Railways and Harbours kwa kimombo, eneo hili la Kendu Bay ilifilisika sana kwa biashara, na hatua hii ya serikali ndio sasa itainua uchumi na biashara katika eneo hili. Wanafunzi pia katika hiki kipindi cha likizo wanakuja hapa kutega samaki ili wajikimu pia kimaisha. Hatua hiki ikikamilika, wakazi wa hapa sasa wana matumaini kwamba biashara yao itaimarika, uchumi wa Kendu Bay pia itaimarika. Kutoka eneo hili la Kendu Bay, wanakwetu bado wakilifahamu la tano mwana wa tano kama langu jina, na kuregesha studio.